Wakati kirusi kipya cha Uviko 19 kikibisha hodi katika mataifa kadhaa yakiwemo Afrika, kirusi hicho bado hakijafika Tanzania. Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati alipokuwa akipokea chanjo aina ya Sinovac kutoka serikali ya Uturuki. Amesema taarifa alizozipata hadi leo asubuhi ni kwamba kirusi kilichopo nchini ni Omicron pekee, na hiyo ni kwa mujibu wa uchunguzi wa kitaalamu wa sampuli. Amesema mataifa mengine yameshaanza kupata kirusi kinachotokana na muunganiko wa Delta na Omicron.
Variant according to WHO ameshafika kwenye nchi kama South Africa, Afrika pia ameshaingia South Africa, India, Europe. Sawa. Habari njema hapa ndio nimepata sasa hivi taarifa. Sasa na mimi nikamwambia watu wangu nataka mpitie sampuli zote tujue aina ya kirusi ambacho kina circulate. Kwa hiyo hapa sisi bahati nzuri bado hatujapata huyu ambaye anaitwa recombinant ambaye ni Delta na Omicron. Kwa hiyo tumebakia, yani hatujampata huyu nchini, ndio good news. Lakini kwa sababu watu wanaingia, ndio maana nahimiza kuchanja. Kwa hiyo good news kwamba wamechukua kama sampuli 26 wamezifanyia kazi, wamechukua, kwa hiyo amebaki tu kwetu ni yule yule Omicron ambaye tulikuwa naye kuanzia Disemba. Kwa hatujampata huyu ambaye Omicron akachanganyikana na Delta, bado hajaingia nchini kwetu. Lakini lazima tuendelee kuchukua tahadhari, na hii itatusaidia kama watu wengi watakuwa wamechanja. Kwa hiyo ndugu wanahabari, niseme chanjo hizi zinapatikana bure bila kulipia kitu chochote, na zinapatikana katika vituo vyote vya kutoa, sio vyote lakini takriban ukienda kwenye zahanati utapata kituo. Na tunachotaka kukifanya hata masokoni watu wapate chanjo. Yaani 2021 mpaka leo, mpaka tarehe 21 juzi wamechanjwa Watanzania 3,016,551 wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Lengo letu ni kuchanja Watanzania 30,740,928. Tumeangalia tu miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo mpaka leo, mpaka jana wamechanja watu 3,016,551 sawa na asilimia 9.8 ya lengo.